Wapendwa watawa wa seminari, wapendwa viongozi wa halmashauri walei parokia na viongozi wote kuanzia ngazi ya jumuiya na waamini wote kanisa hili la Mtakatifu Alois Gonzaga, hongereni sana kwa sherehe hii ya somo wenu. Ni siku ya furaha, siku ya shangwe, ni siku ambayo jumuiya ya parokia hii wamekutana kuadhimisha ibada hii ya misa ya shukrani kwa Mungu na pia kuomba baraka zaidi katika maisha yetu ya kiroho na maisha mengine. Tumezoea kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo, au tumezoea pia kuadhimisha kwenye jumuiya kanda, au tunasema jumuiya mtaa. Lakini leo sasa hizo jumuiya zote mtaa, leo ndio tumekutana hapa. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa upendo. Hongereni kwa kukaa kwa upendo. Na naona ishara kabisa, naona ishara ya upendo wenu, ishara kubwa tangu tulipokutana hapa mwaka jana tabaruku kanisa pamoja na kufungua rasmi parokia. Na leo tunamwambia Mungu, kweli tumemaliza mwaka mmoja, asante Mwenyezi Mungu. Basi ni jambo jema kusema asante Mungu kwa kutuwezesha. Na Waswahili wanasema kushukuru ni kufanya nini? Ni kuomba tena. Kwa hiyo tutaomba tena na tena, Mungu aendelee kutujalia tuwe na mshikamano, tushike imani yetu sawasawa kabisa kila mmoja, na tunamuomba sasa Mtakatifu Alois Gonzaga ambaye ndiye mwombezi wetu mkubwa kabisa, ambaye ndiye anayetuombea kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kutuombea na sisi tuendelee kuwa nani? Kuwa hodari katika imani, kuwa hodari katika imani. Huyu Mtakatifu Alois Gonzaga, nafikiri mkiwa kama wanaparokia ambao mmechukua jina lake au msimamizi wenu, mmemchukua yeye kama mtakatifu au msimamizi wenu, mnajua habari za maisha yake. Kwa kifupi kabisa, alikuwa kijana mdogo. Alikuwa kijana mdogo na alimpenda Yesu tangu utoto, na akaona maisha ndani ya Kristo kwamba hakuna maisha mengine. Akamwona Kristo ndiye muongozaji wake, kiongozi wake anayemuongoza katika maisha ya uadilifu, maisha ya maadili mema. Alikuwa anatamani sana kusaidia watu wenye shida mbalimbali, hasa wagonjwa. Huyu Aloisi anasifika sana kwa sababu yeye alizaliwa katika familia yenye utajiri mkubwa, utajiri mkubwa kabisa. Na baba yake alitamani kwa kumwona mtoto wake alivyo mchangamfu, alitamani awe mwanajeshi, na akiwa mwanajeshi tena awe na cheo kikubwa kule jeshi. Ndio baba yake.
Sana. Na yule padre alipokuwa anamfundisha na wale walikuwa wanamfundisha katekisimu walimuona ni kijana mdogo, mtoto mwenye juhudi sana. Watoto mnasikia eh? Alipokuwa mdogo mdogo kama ninyi, akisoma mafundisho, walimu wake mapadri walishaona nia yake, alivyokuwa mtulivu akisikiliza mafundisho ya kanisa, mafundisho ya mapadri. Basi alitamani sana kuishi maisha ya upendo na maisha ya uadilifu, maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kumpenda Yesu. Na alipenda sana kusikiliza habari za Yesu. Kwa hiyo basi akawa na tamaa, ana tamaa, tamani kabisa kuwa kama Yesu, yaani katika kuwapenda watu. Upendo. Yesu alitufundisha na akatuambia, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hayo maneno ya Yesu. Na Aloisi alivutwa sana na maneno hayo. Akaona Yesu akisema hakuna aliye na upendo mkubwa kuliko huu, yaani mwisho wa upendo, yaani mtu kufa kwa ajili ya rafiki yake, kwa ajili ya yule anayempenda. Akaona jinsi Yesu alivyotupenda sisi na akateswa, akakubali kuteswa, akakubali kufa msalabani ili atukomboe. Watoto mpo? Mpo? Watu wazima mpo? Asante. Leo mmekuwa na sauti kubwa kuliko watoto. Sasa kwa hiyo anachotudai Yesu ni kumpenda jirani kama wewe unavyojipenda mwenyewe. Itawezekana watoto? Inawezekana? Wewe kumpenda mwenzako. Hebu mwangalie mwenzako huko usoni. Mwangalie, unaona anafanana na wewe kabisa. Hata kama wewe ni mweusi na yeye ni mweupe, lakini mnafanana, ana macho, ana pua, ana mdomo, ana nywele kama wewe na kadhalika na kadhalika. Anatembea kama wewe, anasimama kama wewe na anaongea kama wewe. Haongei kama paka wala haongei kama mbuzi mee, hakuna. Yeye anafanana na wewe. Hebu mwangalie tena. Aha. Sasa ukitaka kumuona Mungu, muangalie mwenzako. Ukitaka kumjua Mungu, muangalie mwenzako. Ukitaka kumjua Yesu, muangalie mwenzako. Kwa hiyo sasa anasema pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Pendaneni. Hiyo ndio amri. Sasa Alois aliishika huyu somo wetu sasa kwa parokia yetu. Akashika hiyo, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki, kufa kwa ajili ya rafiki. Yesu alikufa kwa ajili ya rafiki. Alois akaona hilo, na hivyo basi akaachana na utajiri. Yesu ametuambia katika Injili kwamba sisi tusing'ang'anie mali ya dunia. Mungu atatupa tu mahitaji yetu. Cha kwanza kuvumilia yale ya milele, ndio Alois huyo. Sasa akawa upendo wake anahudumia watu mbalimbali, anakwenda mpaka hospitalini kwenda kuhudumia wagonjwa. Akapenda sana kwenda hospitalini. Unaona? Sasa huko hospitalini akiwa anahudumia watu, akaenda kwenye wodi ya wagonjwa wa ukoma. Ukoma ni ugonjwa mbaya sana watoto. Unakula vidole vyote vinakatika katika vya miguu nini, alafu unakuwa na madonda madonda, baadaye unakufa. Na ulikuwa unaambukiza kama ule ugonjwa wa corona ndio umeogopwa kabisa, au ugonjwa mwingine unaitwa Ebola ulikuwa unaua.
Ameenda kule kuwahurumia wale wagonjwa, basi naye akapata upendo wake tu, lakini naye akapata ile hali ya ugonjwa mpaka akafa. Jamani, ndio huyo Alois ambaye tunafikiri kwamba yeye sasa ndiye mwombezi wetu. Sijajua baba paroko hapa kwako shirika la Mtakatifu Alois ndio lingepaswa kuwa mfano jimbo zima, sababu wamechukua somo wao huyo. Nafikiri huko kweli. Wangapi wako shirika la Mtakatifu Alois? Nyosha mkono. Mtakatifu Alois wako huko mbele. Nyinyi watumishi huko Alois? Wale wa shirika la Mtakatifu Alois nyosha mkono. Hata watumishi hamnyosha. Ehe, walioko huko kule nyuma naona wako wachache. Asanteni. Basi muendelee kuwa wavulana wote kabisa, mlipaswa kwenye ile shirika, mchukue nafasi yake, muige mfano wake kwa kile alichokuwa, kwa kupenda watu kama Kristo alivyopenda watu na hata akajitoa. Sasa ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wana wa huruma, leo tunajikumbusha juu ya maisha yetu ya kila siku hapa nyumbani, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia yetu. Tunajikumbusha upendo wa Mungu kwetu sisi, na Mungu anatudai upendo huo tuurudishe. Sidhani kama wewe ukimpenda mtu halafu asipokupenda unajisikiaje? Hebu niambie. Mtu unampenda kabisa, unafanya kila jitihada kuhakikisha nimemsaidia, alafu anakuangalia tu, tena anakuangalia kwa dharau dharau hivi, utajisikiaje? Utajisikia vizuri? Hapana. Duniani zaidi. Naomba unijalie biashara yangu iende vizuri. Ni kweli lazima tuombe biashara ziende vizuri. Naomba unijalie kazi ziende vizuri. Naomba unijalie nisiumwe. Ee Mungu, naomba unijalie nisikutane na watu wabaya. Yaani tunaomba yale ya huku duniani. Ee Mungu, naomba tusikose chakula, tusikose hela ya matumizi. Tunaomba, ni kweli lazima tuombe kabisa. Amesema Mungu anatuambia Bwana wetu, mengine tutapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa. Mungu hata tunyima, anatupa, maana yeye kwanza. Alois Gonzaga aliona hilo, akaacha utajiri wa baba yake, familia yake, akaenda kuishi hayo maisha ya kumkataa mambo ya kidunia, na akamtaka Yesu mwenyewe na akafa katika huduma hiyo. Sasa tunadaiwa hayo, mimi na wewe tunadaiwa. Ni kijana huyu miaka 23. Hebu angalia tangu karne ya 16 hadi leo hii, karne ya ngapi hii? Karne ya ngapi wa Kristo? Ni karne ya ngapi hii? 20 na ngapi? Karne ya 20 na ngapi? 22, 20, 21. Haya, tangu wakati ule, karne manake nini? Ni miaka mingapi mingapi? Leo hii Alois anazidi kuchanua, anazidi kuchamiri kwa watu wa Mungu, si tuliokaa hapa. Anachanua kitu cha zamani mno mno, mbali kweli. Leo hii tunaadhimisha ibada ya misa hii tukiendelea kumkumbuka na tukiendelea kumuomba eti atuombee na sisi tuwe kama yeye. Maajabu kweli. Sasa ulimwengu wa leo tunauona, Huko sekondari, ukitaka kuwasiliana na mwenzako unaandika barua. Wale kwa umri wangu nafikiri mtajua. Utaandika barua. Ukiandika barua unasubiri iende posta, isafirishwe ifike kule ambako ulikuwa unataka iende. Unasubiri majibu mwezi mmoja, ndio unaona barua imekuja, asante kwa kupata barua yako, 1 2 3 4 5, anaeleza. Mwezi mmoja unamwandikia tena, unamwandikia pale Dar es Salaam, umeandika ukiwa hapa Kilimanjaro, unamwandikia kule akiwa Dar es Salaam au akiwa kule Mwanza au akiwa kule Dodoma au akiwa kule Mbeya, unasubiri, na kadiri kulivyo mbali ndio barua inachelewa zaidi kufika na kurudisha majibu. Kwa hiyo mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu. Ehe. Leo hii ikoje? Leo hii ikoje? Che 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 che, hujambo? Amesha sijambo. Hapo hapo kama vile mko pamoja. Ndio ulimwengu wa sasa wa sayansi na mambo mengi mengi tu. Zamani ukitumiwa hela, wale wazee wenzangu, kuna kitu kilikuwa inaitwa sijui nini cheti fulani, unakipokea alafu unatoka nacho unaenda posta, unakaa huko unaambia kuna pesa imetumwa, inafika baada ya miezi au mwezi mmoja ndio unaenda kupokea ile pesa yako. Leo hii pale Amerika mtu anataka kutumia pesa, ting, imeingia kwa mikononi mwako. Si maajabu eti? Ndio sayansi ya leo. Na vijana wengi tumeishia huko, tuko huko. Ni kweli ni mambo mazuri ya kuwasiliana kabisa, mambo mazuri, na ni Mungu ametupa hiyo baraka, amewapa watu akili ya kutengeneza vitu hivi, lakini sasa tunavitumiaje? Aloisi anatufundisha kung'ang'ania kwanza ya Mungu na hayo mengine yatusaidie hata kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo sasa, vijana, ni vizuri tukajifunza kwa kweli ni namna gani tunapaswa kupambana na ulimwengu wa leo. Huu ulimwengu ambao una vishawishi vingi, huu ulimwengu ambao kwa kweli tusipokaa vizuri, yule mwovu ameutawala na anatupoteza kwa kutumia hiyo sayansi na teknolojia. Imekuja kwetu sayansi na teknolojia ili tusaidie na tumjue Mungu zaidi na zaidi, lakini tukiacha na shetani naye ameshika hapo wakati sehemu yake, sasa ndio anatuangusha nayo kweli kweli. Na tunaona hata watoto wadogo wanavyopenda simu. Watoto wadogo wanapenda simu. Simu kweli, hata kitoto kikiwa kimebebwa na mama yake, simu ikilia, unasikia nacho kinalia ngenge nini? Simu imelia, kinataka kushika na chenyewe kushika. Na mama anamwambia yeye, chukua tu mwanangu, chukua tu, sikiliza, angalia. Mtoto akilia, mama anampa simu eti imfanya anyamaze. Sasa vitoto vidogo vinaanza kujifunza vitu vingi vingi. Sasa tusipowaongoza vizuri inakuwa ni shida kweli kweli. Leo siku ambayo tunapotafakari mwaka mmoja tangu tumekuwa parokia, tutafakari pia maendeleo haya ya kiroho na ya kimwili, na hasa tutafakari ya kiroho, tunaendaje? Sasa nipende kuuliza mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti, hebu niambie kwa niaba ya wenzako ya hawa mnaotawala hapa, hebu niambie katika mwaka huu mmoja tangu mmekuwa parokia, unatoa asilimia ngapi ya max? Kuna kama wale walimu wako hapa wanasema kuna 100 mpaka 90, 95 hapo ni excellent, manake vizuri sana, vizuri sana, vizuri. Alafu kuanzia 95 uje mpaka 85 very good. Very good. Alafu ukitoka hapo 85 ukija mpaka
Tangu mwaka huu tangu tumekuwa parokia,
Hebu ongeza sauti baba. Sawa.
tangu tumekuwa parokia kamili, siku naomba tu kubali kupokea daraja la A kwa waamini wa
Kwa hiyo nimesema A, alama
alama 95.
95. A. Nyie mnashangilia tu, sio kama amezidisha 95. Ehe, mwenyekiti, kigezo gani umetumia?
Mashirika ya kitume yamekuwa hai na yanakuja kusali siku zote. UWAKA ilikuwa imesinzia, siku hizi iko mbele kabisa kama tai, na watu
Kwa hiyo kwa ujumla mashirika yako hai, jumuiya
mashirika yako hai Baba Padri, jumuiya zinajitahidi, ziko vizuri.
ndio.
Watoto umoja, watoto seli pamoja na umoja wa vijana uko hai hapa kanisani. Kwa hivyo na shule za majirani na zilizoko hapo wanakuja kusali kwa ongezeko la idadi ya watu, lakini hata majirani wanapenda kuja kusali hapa kwetu kuonesha kuna uhai, na wanapenda kuwa mojawapo ya watu wa kusali na sisi. Kwa hivyo inaonekana kuna ongezeko kubwa sana la uhai wa kiroho hapa kanisani.
Asante sana kwa bado leo najibu kwa niaba, siwezi kumuuliza paroko, maanake paroko yeye kwa mafanikio labda tutasema yeye ndiye ndio unasema kwa niaba ya hawa walimu. Sasa hebu niambie, katika maisha yenu ya kiroho kuna kitu gani ambacho kinawafanya ukasema 95 na wala si 100 au 98?
Ukweli ni kwa sababu kuna maisha ya watu ambayo yanabidi kuchukuana na muda, na watu wanajitahidi na huduma za kiroho kwa sababu zimefikia watu wakati wote katika maeneo yote ya eneo la kanisa. Watu wale tunaamini hao wachache waliobaki kuja kuwa miongoni mwetu, wa kuja kusali kila Jumapili pamoja na huduma nyingine za kiroho, lakini pia masuria na watu kama hao wanaendelea kurekebika, na tunaamini siku moja wote watakuwa katika kundi moja linalotumikia katika parokia Mtakatifu Alois Gonzaga.
Asante mwenyekiti. Sasa asante mwenyekiti, asante sana. Sawa kabisa. Haya, asanteni. Mpo, najua mpo kabisa ndani ya kanisa mpo. Hebu niambieni, huko kwenye mitaa yenu, huko nyumbani nyumbani, huko njiani, mnakutana kwa na wale watu waliolewa, mnakutana nao, mnawafahamu? Wengine mnawafahamu?
Watoto kule kwenye jumuiya kuna watu wanachukiana. Mlishaona watu wanaochukiana? Hapana. Ehe, unazidi kumtetea mwenyekiti. Hapana. Kama hakuna chuki, baba paroko, hongereni sana na msaidizi wako kwa kazi nzuri unafanya. Ni jambo zuri. Maana yake tukiwa na chuki tutakuwa na uhasama mbaya sana na hata mauaji. Na ni lazima, ametuambia ni lazima kumkemea jirani yako na wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usichukue. Kama ni kule kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo, tuonyane vile vile katika upendo, ndio upendo wenyewe. Tuonyane, usikubali kuchukua dhambi. Unaona mwenzako yuko kwenye dhambi na wewe unazidi kumwacha tu akae huko kwenye dhambi. Unakuta mtoto wa jirani yako anatenda dhambi, unasema shauri yake sio mtoto wangu, unamwacha hapo. Kumbe basi kama watoto mmesema hakuna wanaochukiana kwenye jumuiya, basi ni jambo zuri, ndio kutafuta utakatifu. Kwa hiyo sasa tunaalikwa wote siku ya leo, kwa kweli tunakumbushwa tena, Wakristo wangu, wana wa huruma, tupendane, na kama tunapendana tuwe watu wa kusameheana. Kusamehe, upendo unatufanyia tusameheane. Upendo unatufanya tuombe msamaha, tuombe msamaha. Na baada ya kuomba msamaha kwa yule tunayemkosea, tukafanye toba kwa Mungu. Hebu niambieni Wakristo wa huruma, kusamehe na kuomba msamaha ni kipi kirahisi? Sio watoto, msijibu, watu wazima. Kuomba msamaha na kutoa msamaha ni kipi rahisi? Kutoa msamaha ni rahisi. Kutoa msamaha ni rahisi au kuomba msamaha ni rahisi? Kuomba msamaha ndio rahisi. Kweli eh? Ndio rahisi eh? Na kutoa msamaha, mtu amekukosea jambo kubwa kabisa, hata la kukuua, halafu anakuja anakuambia naomba nisamehe, naomba nisamehe, ni mimi nilitaka kukuua. Halafu mchekee, mwambie nimekusamehe, usijali. Mtu alitaka kuangamiza maisha yako, unamwambia nimekusamehe, usijali, nimekusamehe bure. Ni hivyo tunasema siku hizi eh? Au mtu amekwambia omba toba. Sasa siku moja niwape hadithi, nilipokuwa paroko mahali fulani, parokia fulani. Sasa mwanamke ameleta kesi ya mume wake, waligombana vibaya sana. Mwanamke akahama Kasama, uishi Sama, Fedeka Sama, akakaa mwezi. Sasa ule mwanamume kule nyumbani murusi kamlema na nguku. Sasa alizoea mama anaenda porini analeta majani anakatia mbuzi. Sasa mzee alizoea kukaa huko barabarani tu. Sasa hali imekuwa ngumu, majani kukatia ng'ombe na kadhalika. Basi akaenda kuomba msamaha, akaenda kwa mke wake kwenda kuambia wazee wa huyo mama, mwambieni mtoto wenu arudi nyumbani. Lakini sasa wazee wanamwambia muombe msamaha, mzee anakataa, sema nyie mwambieni arudi nyumbani. Kwa kiburi anaenda. Sasa mama akaona huyu anacheza na mimi, akaja kwa padri sasa akanikuta. Basi nikaita viongozi wa jumuiya pamoja na yeye nikamuita na yule mama. Sasa kesi likaanza, tukaongea tukaongea. Basi akaonekana mwanamume ana kosa kubwa. Nikamwambia sasa, mzee, ni vizuri ukapiga magoti Ni Mchaga, ndio nijue kama kweli nikufundishe kwamba Uchagani hatufanyi mambo haya. Basi mzee tulipombana akatoka nje. Alipotoka nje akaangalia, na mimi nikasema labda ndio anataka kwenda nyumbani. Ofisi ilikuwa hapa na kanisa ni hapo karibu. Nikaona ameenda karibu na pale ukuta wa kanisa, anaangalia, nikaona ameshikashika mfuko, akatoa hapo sigara. Alafu akawasha. Akavuta, sitamwangalia, akavuta, akapuliza ule moshi kule juu namna hii. Akavuta mara tatu hivi. Kakaa, tukaona. Sasa mzee mmoja anataka kumfuata, mwambie rudi, rudi. Nikamwambia mwache, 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 mwache. Hajaenda nyumbani, yuko pale namuona. Basi akazima kile kisigara akaweka mfukoni, akaja ofisini. Sasa nikamwambia mzee tunamsubiri kuomba msamaha. Mzee akapiga magoti akamwambia msamehe mfedha wako. Msamehe. Nikasema sijui ni ile sigara au ule moshi alipuliza kule juu ndio umemsaidia au nini. Kumbe yeye ameenda kujitayarisha namna, yani kupata kitulizo, apate nguvu ya kumwambia mke nisamehe. Nisamehe mke wangu, nimekukosea. Baada ya kutoka nje akapata akili. Na mpaka leo wanaishi vizuri, na nikimkutaga huwa namtaniaga, namshikiaga sigara hivi kama nafanya hivi basi kumkumbusha ile kitu. Wakati nikienda kwenye parokia yake namkutaga tunacheka kabisa. Basi yani kusema nisamehe, kama sio msaada wa Mungu, upendo hautakaa. Sasa hii ndoa ilitaka ivunjike kwa sababu eti ameshindwa kusema tu nisamehe mke wangu. Kwa hiyo ni vizuri katika upendo wa Yesu, upendo wa Mungu. Yesu anatuambia pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Na upendo wa Yesu kwa wale waliomtesa pale msalabani, akimwambia Mungu Baba akiwa kwenye mateso makali. Unaona ule msalaba pale, Yesu sio kwamba amepandishwa pale akiwa amekufa, alipandishwa pale akiwa hai. Taji la miiba kichwani, unaliona eh? Unaona ile misumari kwenye mikono eh? Unaona ile misumari pale kwenye miguu eh? Unaona hicho kinguo amejifunika hapo ili kuficha ficha nani eh? Alafu anataka kujikuna, anaumwa. Lile taji linawasha, linauma, anataka kujikuna, haiwezekani. Akitaka kufanya hivi, ile misumari kule inamfanya anaumwa, anateseka. Alafu analia, anamwambia Mungu eti wasamehe hao wanaonitesa, wasamehe hawa kwa vile hawajui watendalo. Ajabu kabisa. Na hapo ndipo kweli kama tunapenda msamaha na twende vizuri katika parokia yetu hii, lazima tuwe ni watu wa kuomba msamaha na watu wa kusamehe. Hata usamehe kabla hujaombwa tu. Huyu kanikosea, huyu mke wangu kanikosea, huyu mtoto wangu kanikosea, lakini namsamehe bure, kama wanavyosema siku hizi. Huyu mwenzangu, huyu tunayekaa naye, huyu sister mwenzangu, huyu padre mwenzangu, huyu mtoto mwenzangu, namsamehe hata kama hajaniomba msamaha. Yesu alisamehe hivyo. Wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Mtu mmoja akaniambia, padre, wewe sema hivyo tu, wewe hujapata shida, wewe sema hivyo tu. Yeye huyu Yesu alikuwa ni Mungu, kwani wewe ni Mungu? Nikamwambia alikuwa mtu pia. Kwani kulia pale Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha, si ubinadamu ule? Eloi Eloi lama sabachthani. Yesu analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Si ubinadamu huo? Alisamehe, ni binadamu, alisamehe. Na ametufundisha kusamehe na pia anatufundisha kuomba msamaha. Ukikosa sema nisamehe. Nisamehe ndugu yangu mpendwa, nimekukosea, naona kweli. Basi tuendelee kuomba Mungu atujalie. Katika kipindi kijacho sasa, sijajua kweli kama Baba Paroko, hiyo kazi mtakayofanya kubwa kabisa ni ili mpate 99 siku ile mtakapokuja tena mwakani, mwaka wa pili tupate 99. Sijui mtafanyaje sasa kuhakikisha sasa masuria wote wale walioongea na baba askofu wote wamefuata kile walichomwahidi askofu kwamba tutaenda kujiangalia tufunge ndoa. Wale wenye chuki Kwenda kanisa. Watoto hamjaniambia, je, watu wote wanaenda kanisani kule kwenye familia zetu? Hapana. Ni wanani zaidi ambao hawaendi kanisani? Wa baba mtashangaa. Leo ni siku yenu mnaambiwa. Na wamama wapo lakini. Ehe, na vijana wa kike na wa kiume ni wapi wanaenda kanisani zaidi? Wa kike ndio wanaenda kanisani. Kwa vile nyinyi wasichana mko wengi hapa mnasingizia wavulana eh? Na ninyi watoto mnatenda dhambi gani? Mnatendaga dhambi ama hamtendi dhambi? Dhambi ya watoto ni ipi? Nini? Kuiba sukari. Haya wako. Kuiba sukari. Wekeni yale makopo ya sukari, wekeni, fungieni, msiletee watoto vishawishi. Mnaipata wapi hiyo sukari watoto mnaiba? Mnaiba dukani au mnaiba nyumbani? Haya wamama, ficheni makopo. Sasa hiyo sukari imeletwa kwa sababu gani? Kupika chai, nani anywe? Ni wewe au mama? Wote. Sasa kwa nini unawaibia wenzako? Wewe unajua ni ya wote. Wewe unaenda kuiba mwenyewe na lamba huko na unatokodoa kule kwenye kikopo na unakula yote. Ingine mnayotenda zaidi ni dhambi gani? Kusema uongo eh? Kusema uongo. Na dhambi ya wamama ni ipi? Dhambi ya wamama ni ipi? Nyie mnasingizia tu wa baba. Ya wamama ni ipi? Ya wamama ni ipi? Kusengenya eh? Haya. Hao wamesema hapa kusengenya. Ni wanani wanasengenya? Wababa au wamama? Wamama wasengenyaji wakubwa. Washtakiwa. Kwa nini unaenda kusengenya watu na watoto wanasikia? Asanteni watoto. Mnasema ukweli kabisa. Dhambi ya wamama kusengenya, wa baba kulewa na kuiba. Haya. Ndio watoto, sio mimi nimesema jamani, sasa kasema ni Padre Matiika amesema. Sawa kila mtu na wabibi hawana maneno eh? Na wababu. Basi Mungu awabariki jamani. Naomba sana tutakapokuja mwaka kesho, Mungu akitujalia, tukute hili kanisa limejaa mpaka kule darini, mpaka huko nje viti vimewekwa, ni watu wote, jumuiya zote zimekuja za parokia hii ya Mtakatifu Alois Gonzaga. Watu wanaokaa pamoja, wanaoshiriki mambo pamoja katika taabu na raha, wanaoshirikiana kabisa na mapadri wenu na viongozi wenu. Basi lakini kweli kuna dalili kubwa kabisa. Hiyo 95 naamini wewe mtaiunga mkono. Nakumbuka, hebu tujikumbushe zamani kidogo tu alafu tumalizie. Nakumbuka nilikuja kupiga jembe hapa la kujenga kanisa. Mnakumbuka eh? Wangapi walikuwepo nilipopiga jembe kuja misa ya kwanza? Nyosha. Kumbe wale wameshakufa wote, Mungu wangu. Habari. Nyosheni mkono. Ah, afadhali. Kumbe mko. Nimeshaogopa kasema siku walishakufa. Tukapiga jembe, nikawauliza jamani, mtamaliza hili kanisa kubwa namna hii? Wakaniambia ndio, kwa msaada wa Mungu tutamaliza. Na kwa msaada wa Mtakatifu Alois Gonzaga tutamaliza. Limekwisha halijaisha? Lizuri si lizuri? Yaani siwapaki mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini kati ya makanisa mazuri katika jimbo hili, hili ni mojawapo la mazuri. Nyie, yaani linaenda vizuri, linapendeza, linavutia, limetiwa nakshi ya kutosha. Tunamwombea Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Alois Gonzaga awabariki ninyi nyote katika kila tone lililowekwa hapa kwa jasho lako, iwe ni senti 5, iwe senti 10, iwe ni shilingi 2000, 1000, 10,000, laki, milioni, kila aliyeweka mkono wake hapa kwa maombezi ya Mtakatifu Alois Gonzaga.
Sema ndio, semeni ndio. Sema hapana, semeni hapana. Basi ndio namna ya siri ya mafanikio. Zamani tulikuwa na tangazo kwenye redio, msichana mrembo anapita, anang'aa uso. Jamani, tuambie siri ya urembo. Basi sasa siri ya urembo ni sabuni ya Revola. Kulikuwa na sabuni ilikuwa inaitwa Revola. Revola. Ukijipaka ile unakuwa mwororo kama sisi. Sasa siri ya urembo ya mafanikio ni nini? Ushirikiano na mshikamano na mapadi wenu na viongozi wenu na ninyi wote, kuanzia kule kwenye jumuiya mshirikiano, kuanzia kule kwenye familia. Mama anataka kwenda kutoa sadaka, baba usimnyime. Baba anataka kwenda kutoa sadaka, mama usimnyime. Watoto wanataka kutoa sadaka, msiwanyime. Sadaka kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo historia imeniambia kwamba kwa kweli kuna wengine nimepiga jembe kabla yenu, mpaka sasa hivi